Waswahili wana maneno mengi sana ambayo yana make sense. Wanasema hivi, dalili ya mvua ni mawingu, lakini pia wanasema siku njema huonekana asubuhi. Hivyo kinyume chake ni kwamba siku mbaya vile vile huonekana asubuhi. Kama asubuhi yako ni nzuri, basi ujue the rest of your day ni nzuri kabisa. Lakini pia kama asubuhi yako ni mbaya, basi ujue na siku yako ina uwezekano mkubwa sana ikawa mbaya. Nimepita pita mtandaoni nikakutana na hii video ambayo inawaonyesha hawa maharusi wakiwa kanisani. Huyu mwanamama anaonekana amefurahi kweli kweli, wana ndugu wamefurahi kweli kweli, lakini huyu bwana harusi yeye anaonekana akiwa bize kweli na simu yake, yani kainamia namna hii, ni kama kuna kitu muhimu sana anakifanya, siku muhimu sana ya maisha yake, kwa sababu ni siku ya ndoa yake. Sasa ndo nikajiuliza, hivi kuna uwezekano kweli bwana harusi akawa bize kweli hivi na simu siku ya harusi yake? Au mimi ndo nawaza mengi sehemu ambayo natakiwa niwaze machache? Sijui, nataka na wewe uione hii video kwa uzuri kabisa kama inavyoonekana. Though nimekuwekea hii video tangu naanza kuongea, lakini do you think huyu bwana harusi anachati kitu kuhusiana na siku yake muhimu ya ndoa yake, au michepuko imeanza mapema kwa bwana harusi? Sitaki kusema mengi, ila muone mwenyewe bwana harusi ndo huyo yuko bize zake na simu. Do you think hii ndoa itadumu kwa muda mrefu? I'm just saying, unajua watu tushazoea siku ya harusi mtu ana pretend. Yani hata kama ana mambo yake mengi inabidi aonyeshe ni mtu mkamilifu kidogo kwa hiyo siku. Lakini kwa huyu bwana harusi, wale Waswahili wa mtandaoni hasa hasa Instagram wanasema hii ndoa tuipe muda gani? Hii ndoa ndugu yangu tuipe muda gani kwa ubize huu wa bwana harusi na simu yake? Na kuachia wewe, uwanja wa comment ni wa kwako. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Just fun way, niambie hii ndoa tuipe muda gani eh? Mimi nimeenda bana, nimepita hivi. Bye bye.